Kwa muda sasa uvamizi wa wanyamapori umeathiri maisha ya wakazi wengi na kupelekea wao kuishi kwa hofu. Katika mkutano uliofanyika katika kambi ya chifu wa Muthwani, wakazi hao walishtumu shirika la KWS kwa kuzembea kutoa suluhisho la kudumu na hata kushindwa kudhibiti wanyamapori.
Wamekuja. Jukumu yenu ni wanyama wenyu, hata kama mjalete bado that responsibility iko kwenyu kuchukua wanyama kuwapeleka mahali pengine ambapo hakuna shida kwa Wakenya, si ndio?
Katika kipindi cha miezi 3 iliyopita, fisi wameshambulia vijiji na kuwajeruhi vibaya watoto watatu waliokimbizwa kupata huduma katika hospitali ya Machakos Level 5 na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Mmoja kati yao alifariki dunia kutokana na majeraha hayo. Hali hiyo imewanyima wakazi usingizi, huku ukame wa sasa ukipelekea wanyamapori kuacha maficho wakitafuta nyasi, chakula na maji.
Ambao wameumizwa na hawa wanyama, mtoto ambaye aliliwa na fisi, mtoto ambaye aliuawa na chui, tunaomba na tunashinikiza KWS kupitia kwa Ministry ya Tourism and Wildlife waweze kuharakisha hiyo fidia, hawa wenye waliathirika waweze kulipwa, ndiposa waweze kuendelea na maisha yao, kwa sababu hilo sio jambo mzuri.
Hawa wanyama wameingia katika mashamba, wametukulia chakula yote ambayo iko kwa mashamba. Sasa tunahangaika, tuna shida sana. Kwa hivyo tunauliza serikali yetu na hawa wakuu wa wanyama waweze kutusaidia ili wanyama waweze kuondoka hii katika sehemu yetu.
Wakati huo huo, wenyeji wanatetea jaribio lao la kuchukua hatua mikononi mwao kukabiliana na wanyamapori na kulinda vijiji vyao kutokana na mashambulizi, hatua ambazo zimepelekea baadhi yao kutiwa mbaroni. Sasa wanadai fidia kwa walioumizwa na waliofariki pamoja na kuachiliwa kwa wana wao waliokamatwa.
This is a clear case of human wildlife conflict affected by climate change. And we need to look for a long-term solution whereby we take care of the animals, we take care of the needs of the human beings in the residents in the area.
Walioathirika wanadai kwamba KWS haijatoa mwelekeo kuhusu fidia, wakisema kwamba badala yake wamelaumiwa kwa kufanya ukulima karibu na hifadhi za wanyamapori.
Lakini waache kuchukulia kusema ati umepatikana mnyama wanakupeleka. Kama juzi iko wazee wengine wachungaji walikuwa wameshikwa na hiyo wanyama, walipelekwa wanaitishwa bondi ya 2 million ambao hawezi mchungaji wa ng'ombe hawezi kulipa hiyo pesa.
Kupitia kwa serikali hawa vijana waweze kuachiliwa na wapewe onyo, wakati mwingine waambiwe wasirudie, kwa sababu kuwafungia ndani haisuluhishi.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.